Sasa kwenye mwaka huu 2024, kila mmoja azuie ghadhabu kwa Bwana. Ghadhabu ya Mungu isije juu yako na juu ya nchi yako, juu ya mipaka yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya mkeo na mumeo. Mungu akupe amani katika mwaka huu, ikiwa utalisikia neno na kutunza uaminifu wake. Anza mwaka huu kwa kutunza uaminifu wa Bwana. Nenda na mwezi wa Januari kwa kutunza uaminifu wa Bwana. Mpe Bwana mapato yako, mpe Bwana sadaka yako iliyonona. Usifanye wema wako machoni pa watu, usitoe sadaka ili Mwalimu Tengwa akusifie. Jitahidi mwaka huu kuchagua madhabahu iliyo sahihi itakayokulisha neno la Mungu kwa usahihi wote na kuijua kweli ya Mungu yote na mafunuo yote, na uitoe sadaka yako mbele ya hiyo madhabahu. Chagua uchaguzi sahihi. Wakati Samueli yupo, Waisraeli hawakumwamini, alikuwa kama tengo anavyoonekana. Ndiyo maana Samueli alipokuwa mzee, Waisraeli wakaasi, wakasema tupe mfalme kama mataifa mengine. Maana yake walimchukulia Samueli kama mtu wa kawaida. Na mimi napenda kukwambia, chagua madhabahu ambayo itakuondoa katika wakati wa maangamizi, na madhabahu ambayo Bwana ameichagua ithibitike ndani yako. Kama madhabahu haijathibitika ndani yako, hiyo sio madhabahu ya Bwana. Kuthibitika kwa madhabahu ya Mungu ni ule uchungu. Kama unasikia injili lakini haikupi uchungu ndani, haitokani na Mungu. Injili ni upanga, inaleta uchungu, inaleta maumivu moyoni, inaleta majuu, unasikia kuumia. Kama unajutia namna hii, umepoteza wakati wako. Tayari watu wangapi kuanza na Mungu huu mwaka 2024? Ndugu zako wangapi wamekufa, wewe umebaki? Na kumbuka, tuko kwenye msimu wa mabadiliko. Dunia inakwenda kupitia wakati mgumu sana. Hii 24 sasa hatujui tutabadilikaje kama tusiposikia injili ya uamsho. Utabadilikaje? Maana injili ya uamsho ndio imebeba nguvu ya mabadiliko. Acha kumwabudu Mungu kwa mazoea. Tunza uaminifu wa Bwana. Uaminifu wa Bwana huwezi kutunza kama hujapokea Roho wake. Roho ya Mungu ndio inakupa uaminifu wake. Neno la Mungu ndio linakupa kutenda sawa sawa na lile neno. Kama hujasikia kwa Mungu lile neno, utatenda kitu gani? Unajua, nasikia kuomba, nasikia kukwambia, nasikia kuomba, nasikia kusema neno mbele yako. Nasikia kuomba, nasikia kusema neno, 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 nasikia kuomba, nasikia kusoma neno, nasikia kusema neno ndani yako, ili neno liingie na maombi yapandwe, maombi haya yaingie ndani yako kama mito ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake. Ni siku nyingine leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kusema na kanisa la Mungu duniani, kuiambia mbingu na nchi kwamba tumeaminiwa na Baba wa mbinguni, tumeaminiwa na Baba. Na kama tumeaminiwa, tunayo nafasi ya kusema kile tulichotumwa kwacho kwa uaminifu wa Mungu. Maana uaminifu wa Mungu ndio unaamua aina gani ya message ipelekwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule uaminifu unabeba agenda ya kilichobebwa. Uaminifu unabeba agenda ya kilichobebwa kupelekwa. Kwa hiyo uzito ni ule uaminifu. Kwa hiyo uaminifu ndio unaamua aina gani ya agenda ubebe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya pili na tuko kwenye volume 11 chapter 2. Jana tuliishia pale kwenye volume 11 chapter 1 kipengele B, tukawa tumeishia kwenye agano la sadaka. Na agano la sadaka lilikuwa na vipengele viwili. Kipengele A kwenye chapter 1 ilikuwa inaonyesha namna ambavyo sadaka, agano la sadaka linavyoleta mahusiano ya mtu na Mungu katika kusikilizana. Ndio tukaja kipengele B tukasema agano la sauti, na nikasema sauti ni kusikilizana. Kusikilizana.
Na nikatoa mifano kadha wa kadha kule nyuma kwenye Agano la Sauti. Unaweza ukarudi tu hapo kwenye library yetu ya Tengwa TV ukafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu watu wanapoanza kutembea na Mungu wanapatana. Yale mapatano yanaitwa agano. Mungu alifanya agano na Musa. Walikubaliana walipokuwa pale mlima Sinai, na zikawekwa ishara mbalimbali na dalili mbalimbali, na baadaye agano lile likathibitishwa siku ile walipotolewa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lile ni agano, na damu wanyama wakachinjwa, damu ikapakwa kwenye miimo ya malango, likawa ni agano. Na usiku wa kuangalia sana, maana walitoka na wazaliwa wa kwanza walikufa, ili atoke mzaliwa wa kwanza ambaye ni Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Musa, uambie mwamba utoe maji. Aliupiga mwamba mara moja mwanzoni. Alipopiga mwamba mara moja mwanzoni, mara ya pili walipata kiu tena. Mungu akaambia uamuru mwamba. Ni jambo lile lile moja la kutoa maji kwenye mwamba, lakini lilifanyika mara mbili kwa nyakati tofauti tofauti. Mara ya kwanza aliambiwa upige mwamba, akaupiga mara moja. Maana yake Yesu alipiga mwamba na tutaunywea mwamba huo ambao ni Kristo. Kwa hiyo Yesu alipigwa mara moja tu. Ilikuwa ni ishara kwamba Yesu atapigwa mara moja kama fundisho la kiroho. Kwa hiyo mara ya pili hakuambiwa upige tena mwamba, aliambiwa auamuru mwamba. Yeye hakumsikia Mungu, akalisahau agano la kusikilizana. Maana Mungu alimwambia tutasikilizana mimi na wewe, na wewe utakuwa kama Mungu kwa Farao. Kwa hiyo lile agano la kusikilizana liliposhindikana, unaona Mungu alizuia safari ya Musa kwenda Kanaani. Kipengele B chapter 1 ile volume 11 tuliona namna ambavyo Musa na wengine wakina Elia pamoja na kuwa nabii wa Mungu kwa muda mrefu, lakini ilifika mahali akawa mshamba, hakujua sauti ya Mungu. Kwa hiyo kwenye kusikilizana ikawa ni shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kusikilizana, kusikilizana. Sasa leo tuna kitu kizito kidogo. Tuna kitu kizito kwenye chapter 2. Tuna kitu kizito kwenye chapter 2, volume 11 chapter 2. Bado tuko kwenye volume 11. Chapters zinabebwa na volume. Kama Bwana alivyonielekeza kwenye kile kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko ya Kiroho na Matengenezo ya Kiroho kwa Kanisa la Mungu Duniani. Na tumeanza mwaka mwingine katika hesabu za kibinadamu, lakini kwa hesabu za Mungu hata siku moja hatujawahi kuimaliza. Hata siku moja. Maana siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Na kama miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo utaona kwa hesabu hiyo ya miaka 1000 ni kama siku moja. Tangu tumekuwepo duniani hata siku moja hatujaimaliza. Hakuna ambaye amewahi kuikamilisha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunataka kuona agano la uaminifu. Agano la uaminifu. Tuko chapter 2 kwenye volume 11, na nilikwambia katika kitabu hiki cha Nguvu ya Mabadiliko, huku tunakosonga sana kwenda mbele, volume hizi zimebeba chapter nyingi zaidi kuliko tulivyoanza. Na kumbuka hiki ni kitabu ambacho Bwana aliniambia niandike, na akanisemesha mambo mazito na akaniwekea moyoni. Na sehemu ya hayo maneno aliyoniambia kama summary niliandika kwenye kitabu, kwenye daftari kubwa sana lipo, nimeliandika. Lakini nikiwa nafundisha sitoi kule ambako niliandika usiku ule, natoa moyoni ambako kitabu nilibezeshwa ndani. Maana Bwana alinipa kitabu kama tunda, nilipoachama namna hii ili niweze kula, Bwana akaniwekea moyoni, akakipachika tu tap. Sio kama Yohana alivyopewa kile kitabu akakila, kinywani kikawa kitamu, tumboni kikawa kichungu. Mtumishi wa Mungu Ezekiel naye alipewa kile kitabu, tumboni kikawa kichungu, lakini kinywani kilikuwa kitamu kama sega la asali, kama asali. Kwa hiyo mimi si kwamba nilipewa kupitia kinywani, ila niliwekewa moyoni. Moyo ulifunguka pap, kikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo volume 11, volume 11, leo tuko chapter 2, na chapter 2 ina mambo kadha wa kadha huko ndani. Jambo la kwanza ambalo liko ndani ya chapter 2 volume 11, nataka nikuonyeshe agano la uaminifu. Agano la uaminifu. Sasa agano la uaminifu lina vipengele vikubwa vitatu, au lina mambo matatu. Agano la uaminifu lina mambo makubwa matatu. Lina mambo matatu huko ndani.
Agano la uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka volume 11 imebeba agano la sadaka. Kwa hiyo kwenye kipengele cha agano la uaminifu kwenye chapter 2 kitakuwa tunarudi kule kwenye agano la sadaka, kwa sababu ndio volume imebeba, volume 11 imebeba sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia kwenye utangulizi, acha nirudie utangulizi kidogo napokuwa najenga msingi wa haya mambo, wa hili fundisho. Uaminifu wa Mungu hauwi uaminifu bila mtu wa kuaminiwa. Naweka utangulizi kidogo kwenye jambo la kwanza, uaminifu wa Mungu, agano la uaminifu. Utangulizi. Uaminifu wa Mungu hauwi uaminifu wake bila mtu wa kuaminiwa. Mambo mawili nataka uyaelewe kwenye utangulizi. Elewa kuwa Mungu ni roho na amestirika katika roho. Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo neno mwanadamu maana yake anashikika, anaonekana, yupo, akawa mwanadamu. Lakini Mungu haonekani katika macho ya nyama ya kibinadamu. Kwa hiyo ili tuweze kuona uaminifu wa Mungu, hatuwezi kuhakikisha uaminifu huo bila Mungu kuwa na mtu wa kujiaminisha kwake, ili tuone uaminifu. Hilo ni jambo la kuelewa kwenye utangulizi. Narudia, Mungu ni roho, amestirika katika roho. Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Asilimia kubwa ya uwepo wa mwanadamu ni katika mwili. Tunafahamiana, tunaonana. Lakini Mungu ni katika roho. Mungu ni roho na anatenda katika roho, na anadhihirisha vitu vyake kwa neno, ndio vinatokea mwili. Mwili unapata kujua kwamba Mungu alifanya mbingu na nchi, na hivi tunaviona, tunaona bahari kwa mwili, tunaona jiwe kwa mwili, lakini katika roho ni neno. Mungu ni roho. Sasa neno ni katika roho, neno si katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu kabla haujawa katika mwili, huu ni uaminifu wa Mungu katika mambo ya kuelewa kwenye utangulizi, ni roho. Uaminifu wa Mungu uko katika roho. Sasa uaminifu wa Mungu unapokuwa katika roho, hauiti uaminifu wa Mungu mpaka uaminifu wa Mungu utakapokuja katika mwili. Unapokuja katika mwili unakujaje? Unakuja mtu anapoaminiwa na Mungu. Kwa hiyo ule uaminifu unatunzwa ndani ya mtu. Ndio maana nimekwambia agano la uaminifu maana yake ni makubaliano ya uaminifu. Jambo la pili la kuelewa, uaminifu wa Mungu kabla haujawa ndani ya mtu na kuwa katika mwili, neno hutangulia kwanza. Sasa neno haliwi neno, maana yake neno ni roho. Neno la Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia kwenye mambo ya kutangulizi kwenye hili jambo la uaminifu. Kama jambo la kwanza ni uaminifu wa Mungu upo katika roho na umetunzwa, unawekwa kwa mwanadamu. Mungu anachagua mtu na anataka huyo mtu uaminifu wake ukae ndani yake. Sasa ule uaminifu unapokaa, maana yake, kumbuka nimesema uaminifu wa Mungu unapokuwa unafanya kazi, haufanyi kazi tu kwa sababu amesema uaminifu wangu upo. Ni kwa sababu yule mtu anatunza uaminifu wa Mungu katika uaminifu. Kwa hiyo kinachotangulia ni lile neno.
Sasa lile neno linapokuwepo duniani, linapokuwepo ndani ya huyo mtu, hilo neno ndio linaamua, linatengeneza ule mwenendo wa ile kazi ya uaminifu ilitakiwa ifanyike. Ni mafundisho magumu kidogo, najua hujayazoea, lakini utayazoea tu. Sikiliza kwa makini. Mtu anapoaminiwa na taasisi fulani au benki inamwamini mtu anatunza mabilioni ya fedha kwa siku moja, hata kama ni kwa siku moja tu, kuwagawia watu mia fedha na nini, wale matela wanatoa fedha benki pale, wameaminiwa na benki zile shughuli. Kwa hiyo unaposema nimeenda benki, fedha zangu nimezikuta ziko salama, maana yake ni uaminifu wa wafanyakazi, kwa sababu haiwi benki kama wafanyakazi hawafanyi kwa uaminifu ile kazi ya fedha. Kwenye mambo ya kujifunza kwenye agano la uaminifu, maana yake tunaona uaminifu katika roho, lakini jinsi unavyo operate ule uaminifu, unataka mtu awe physical. Tumuone mtu physical man, lakini yule mtu anayekuwa katika wakati huo yuko physical, tunaona physical hii namna hii, maana yake ndani ya huyo mtu linatoka neno la uaminifu. Lile neno halishikiki, ndilo linaloendesha ule uaminifu. Mungu alipokuwa anasema na manabii wake, anawaambia peleka message kwa watu wangu, nawe upeleke kwa uaminifu, usipunguze wala usiongeze. Kwa nini? Ni rahisi sana kuongeza na kupunguza, kwa sababu neno ni kama hakuna kipimo namna hii, kwamba nitaongea hapa, baada ya kuongea hapa nitaongea namna hii, nitaongea namna hii, unless otherwise maneno umeweka kwenye maandishi, kama yameandikwa sawa, lakini kama hayajaandikwa yanakwenda tu, natakiwa yapeleke kwa uaminifu. Sasa kuna kitu hapo ndani kinachoamua kati ya haya mambo mawili, kwa sababu mfanyakazi wa benki aliyeaminiwa kukaa na fedha na kutoa fedha kwenye madirisha ya wateja wanaokwenda kuchukua pesa, si kwamba uaminifu wake ndio unaotunza ile hazina au kufanya pesa ziwe salama. Hapana, kuna viwango amelimitiwa, amewekewa mageti, kuna sefu za kutunzia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya malango kuna walinzi wapo. Kwa hiyo utaona ni uaminifu, lakini una mazuio. Hata kama akivunja uaminifu moyoni mwake hawezi kuiba. Sasa agano la uaminifu lina roho ya uaminifu. Agano la uaminifu lina roho wa uaminifu. Yule roho wa uaminifu ndiye mlinzi, kwa sababu uaminifu ni roho. Ni nani anayewaongoza kutoa sadaka kwa uaminifu? Wakati Mwalimu Tengwa yuko ofisini anafundisha hiki kitabu na anaachia vyombo vya sadaka hapo, watu waweze kujitoa sadaka zao. Na Mwalimu Tengwa hamshiki mtu kwa nguvu, toa sadaka, hakuna. Anafundisha tu. Ni nani anayesukuma uaminifu ndani yako ili uweze kumtolea Mungu kwa uaminifu? Maana yake ni roho ya uaminifu. Ile roho ndio inaamua. Sasa kumbuka, nimesema uaminifu, Mungu ana uaminifu, na ule uaminifu wa Mungu anapoleta kwa mwanadamu, huyu mwanadamu anapokea roho. Akiwa ana operate, anatoa neno la uaminifu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Kumbuka wakati Bwana ananijia aliniambia nilijenga msingi mkubwa sana nilipokuwa naongea na kanisa la Mungu, nilipokuwa nikiongea na watu wangu duniani. Kwenye ile Mathayo sura ya 5, Yesu alipokuwa anakwenda mpaka sura ya 6 akiwa kwenye hotuba ile ya mlimani, kuna viwango vikubwa ambavyo vimezungumzwa pale, na kanisa leo limetupa nje, halisikii wala halioni. Angalia, limetupa nje kitu gani? Uaminifu wa Mungu. Mstari wa kwanza sura ya 6. Twende mbele kidogo, kuanzia mstari wa kwanza. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa pili, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako. Hajasema mbele ya jirani yako, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia shida iliyopo kwenye agano la sadaka ambalo limebeba agano la sauti na agano la uaminifu. Angalia kazi ilivyo ngumu. Ni nani anaweza kuzuia mshindo mbele yake? Nani anaweza kuzuia panda isipigwe mbele yake? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinatafsiri uaminifu wa Mungu ni kwenye eneo la sadaka. Eneo la pili ni eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutajikita uaminifu wa Mungu kwenye eneo la sadaka na uaminifu wa Mungu kwenye eneo la maombi, kwa sababu katika haya maeneo mawili ndio panda upigwa mbele ya mtu. Angalia, tunategemea kupokea nguvu ya mabadiliko kutoka kwenye kitabu cha Uamsho wa Kanisa na Matengenezo ya Kiroho, lakini kubadilika ni ya jambo lingine. Unaweza ukasikia umeshika kitabu cha nguvu ya mabadiliko, unaweza ukakishika na unaweza ukamsikia Mwalimu Tengwa asubuhi mpaka jioni anafundisha nguvu ya mabadiliko, lakini usipokee badiliko. Haleluya, haleluya. Angalia, angalia kitu hiki kama una hamu na Mungu. Sijui kama una hamu na Mungu kiasi gani. Wengine wamechoka, hawataki kuwa, hawana hamu naye. Mimi nasikia raha, najengwa mwenyewe kwa haya mafundisho. Angalia, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu. Hii kauli ina makatazo, inakuzuia kufanya wema machoni pa watu, lakini inakutaka ufanye wema, lakini si kwa watu, kwa sababu uaminifu ni katika mema, si katika mabaya. Hauwezi kusema huyu ni mwizi mwaminifu. Hauwezi kusema huyu jamaa ni mzinzi kweli, mzinzi mwaminifu. Maana yake uaminifu haupo kwa mabaya. Ndio maana na kuleta Mathayo sura ya 6. Uaminifu ni katika mema. Hauwezi kusema huyu jamaa ni jambazi, jambazi mwaminifu. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kusema huyu kiongozi ni dikteta kweli, anayeua watu, dikteta mwaminifu. Huwezi kusema hivyo. Lakini utasema huyu kiongozi ni kiongozi mwadilifu, mwaminifu. Huyu jamaa ni mtunza fedha, mtunza fedha mwaminifu. Huwezi kusema huyu jamaa ni mtapanya fedha mwaminifu. Uaminifu upo katika mema, si katika mabaya. Sasa angalia mabaya yalivyojificha chini ya mema. Nimekwambia nitakuonyesha mambo mawili kwenye chapter 2 volume 11. Nitakuonyesha mambo mawili kwenye uaminifu wa Mungu. Maeneo makubwa mawili ni eneo la sadaka na eneo la maombi. Na kwenye utangulizi nimekuonyesha uaminifu ni roho. Ili uwe uaminifu wa Mungu lazima awepo mtu wa kuaminiwa. Lazima Mungu ajichagulie mtu wa kumwamini. Tutarudi Mathayo, tutarudi Mathayo baadaye. Tutarudi Mathayo baadaye. Tutarudi Mathayo. Acha twende kitabu cha Samueli wa kwanza. Hivi vitabu nakusomea nisingeweza kusomea, lakini nakupa ushahidi wa maandiko. Maana mimi nilipewa kitabu na Bwana akaniambia msingi umekwisha kujengwa, lakini misingi imeharibika ndani ya watu. Haimaanishi msingi aliojenga Kristo umeharibika, ila misingi ikiharibika, maana yake imeharibika ndani ya watu, kwenye mioyo yao. Lakini msingi ulio imara umesimama. Angalia Samueli wa kwanza ile sura ya pili, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 35. Samueli wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 35, maandiko yanasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayeyafanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Angalia vitu vitakavyokusaidia. Bwana anasema atajiinulia kuhani mwaminifu.
Atakayeyafanya sawasawa na mambo yote yaliyo katika moyo wa Mungu. Maandiko haya yanamaanisha okay, uaminifu wa Mungu ni ule usawia, usawasawa wa Mungu, mawazo yake, fikra zake, mipango yake, mwenendo wake, kusudi lake, kusudi la Mungu, anachokiwaza kiende sawasawa na nia yake. Okay, nani anakitekeleza kilichomo ndani ya moyo wa Mungu? Kuhani. Huyo kuhani sifa yake mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwa makini. Uaminifu wa Mungu, nilikwambia kwenye utangulizi, hawezi kuoperate kama hakuna mtu mwaminifu atakayefanya sawasawa na yaliyo katika moyo wa Mungu. Angalia Samueli wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 19. Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Kwenye utangulizi nilikwambia uaminifu ni roho. Angalia, Mungu anataka kuhani mwaminifu. Anaposema kuhani mwaminifu, maana yake kuhani katika roho. Anaposema Samueli ile wa kwanza sura ya 3, naye Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno. Kwa hiyo utaona uaminifu ni katika roho, lakini uhalisia wake unapodeliver, unapoubeba ili kupeleka, unaupeleka kwa njia ya neno, kwa sababu tendo la mwanadamu mmoja lisilotokana na neno la Mungu ni upumbavu. Nasema hivi, tendo la mwanadamu lisilotokana na neno la Mungu ni upumbavu. Unasema nimejuaje? Angalia Mathayo sura ya 4. Angalia ule mstari wa 6. Akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kitu gani shetani alitaka kifanyike? Alitaka lifanyike tendo la Yesu kujitupa chini kutoka mlimani. Shetani akilenga, imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakudake, usijikwae mguu wako. Yesu alikwepa kitu gani? Yesu alikwepa kufanya tendo lisilotokana na neno la Mungu, kwa sababu kilichokuwa kimeandikwa ni maandiko. Neno ni ule utii wa lile neno la Mungu. Sasa hili neno halikuwa la Mungu, lilikuwa ni la shetani, likimtaka Yesu ajitupe chini. Maana tunatii kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ndio maana Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, rudi ule mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate, yawe mikate. Naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hapa tunaliona neno, mtu kuishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu, si kwa tendo. Kila tendo lisilotoka kwenye amri ya neno ni dhambi, ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanaposema naye Samueli hakuliacha neno la Mungu lidondoke chini, maana yake lile neno ambalo hakuliacha lidondoke ni neno la Mungu katika uaminifu. Sasa lile neno la Mungu katika uaminifu ni kitu gani? Ni kitu gani? Angalia Samueli wa kwanza sura ya 7. Angalia Samueli wa kwanza sura ya 7, ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Huyu ni kuhani mwaminifu, ni nabii wa Bwana. Sasa nataka kuonyesha alivyokuwa akitenda sawasawa na neno kwa uaminifu, ambaye hakuliacha neno la Mungu lidondoke chini hata kidogo. Unajua, wakati Bwana ananiambia, kaliambia kanisa langu juu ya agano la uaminifu, unafikiri kwa nini wale wanawali watano walikuwa wapumbavu lakini hawakujijua kama ni wapumbavu? Nimekwambia tendo lisilotokana na neno la Mungu ni upumbavu. Hawakujijua kama ni wapumbavu.
mpaka mwisho ulipofika. Angalia maandiko yanasema, wakusanye watu huko Mispa, nami nitaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji. Walipoteka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Dhambi ni kitu gani walichotenda? Haya ni makundi mawili. Samueli ndiye aliyekuwa na ruhusa ya kuombea kwa Bwana. Kwa nini wao walikuwa na hatia na Samueli hakuwa na hatia? Ni kitu gani kilitofautisha hatia ya Waisraeli na Samueli kutokuwa na hatia? Ni uaminifu wa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Okay, angalia, mtu asiye mwaminifu, nani kakwambia uchukue maji na kuyamimina mbele za Bwana wakati usikilizwe? Hili kundi la wana wa Israeli walikusanyika Mispa, lakini hakuna aliyewaambia choteni maji. Maana yake walifanya tendo lisilotokana na neno. Hapakuwa na neno lililowaagiza wachote maji, ila kulikuwa na mazoea ya kuchota maji na kuyamimina mbele za Bwana kwa sababu ya kutokuwa uaminifu kwenye sadaka. Kwa hiyo kilichokuwa karibu na mtu yeyote, chochote kilicho karibu ya mtu ni maji. Ukikaribishwa kwenye mji wa mtu ukanyimwa hata maji, hujua watu ni wachoyo kweli kweli, kwamba hata maji ya kunywa tu umeninyima. Sasa wakamimina maji kwa sababu maji ni kama hayana gharama kubwa. Kwa sababu ya kukosa uaminifu wakamimina maji. Ni watu wangapi wanamimina maji mbele za Bwana lakini hawataki kuachilia sadaka, kwa sababu sadaka ni agizo la kiroho kwenye neno la Mungu. Wakamimina maji mbele za Bwana, wakafunga, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, na mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwa kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ni kwa nini Samueli ndiye anayekuwa ruhusa ya kumlilia Bwana? Kwa nini wao walinyimwa ruhusa ya kulia na Bwana asikie maombi yao? Uaminifu. Sasa uaminifu upo kwenye sadaka na maombi. Tutakwenda kuona kitabu cha Mathayo. Tuko Mathayo sura ya 6. Nimekwambia hivi, eneo kubwa la uaminifu wa Mungu, maeneo makubwa mawili ambayo leo nitakufundisha kwenye chapter 2 volume 11 ni uaminifu juu ya sadaka na uaminifu juu ya maombi. Okay, tuone kipi utangulia. Hawa jamaa hawakuanza maombi, walimimina maji mbele za Bwana, wala hawakuanza na sadaka, walianza na kumimina maji. Hasa maji Mungu alitaka yasaidie nini? Walipomimina maji ndivyo jeshi linazidi kusogea. Kwa kadiri wanavyomimina maji, jeshi linasogea. Nitakupa tafsiri ya maji kiroho ni kitu gani waliomimina hao wana wa Israeli. Usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 9. Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Alafu alipotoa sadaka, Samueli akamlilia Bwana. Alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana, sikiliza maneno haya, walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni Bwana ndiye aliyepiga ngurumo. Okay, angalia matatizo yako unataka kuyakemea ndio yaondoke, hayaondoki kwa sababu umesema toka. Hayaondoki kwa sababu umesema matatizo toka. Njia, hatua mbalimbali unazopitia katika maisha yako, ugumu mbalimbali unaopitia katika maisha yako, na unafunga ukitaka uondoke kwa maombi, hauondoki. Mungu anataka uaminifu wake ndani yako. Uaminifu wa Samueli ukamsukuma kutoa sadaka. Angalia upumbavu wa Israeli, wakasukuma kutoa maji, kumwaga maji mbele za Bwana. Uliwahi kujiuliza maji na sadaka, kipi cha kwanza kukimbilia? Watu wengi sana ukimbilia maji, unasema nimejuaje? Unapotoa michango mikubwa kwenye harusi na usimpe Bwana sadaka ya Injili, maana yake umemwaga maji.
Kwa nini unafanya wema wako machoni pa watu? Sawa na ile Mathayo sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza. Basi angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Hili si tendo ambalo linafanyika kanisani wakati wa sadaka. Acha nikuhamishe kidogo. Nimekuambia hii ni nguvu ya mabadiliko. Haya ni matendo yasiyotokana na neno la Bwana. Huku ndiko kumwaga maji. Matendo yasiyotokana na neno la Mungu ni kule kufanya mema ili watu wakupende. Watu kukupenda maana yake na mimi nitaozesha mtoto wangu kesho kutwa, binti yangu atamaliza chuo. Kwa hiyo kwa kuwa nimepokea hii barua ya kuchangia ufadhili wa harusi, unatoa milioni 10 kuchangia harusi, ndoa ambayo itavunjika baada ya siku 5. Huko ndiko kumwaga maji. Kila Mungu akiangalia sadaka alizoziagiza, haoni sadaka unazoweka, maana sadaka zimeagizwa kwa njia ya neno la Bwana. Lakini mambo ya kutendeana kwenye harusi na kwenye misiba, hii na mimi kesho nikifiwa aje kwangu. Utaona matajiri wanapaki magari, wanakwenda kujazana kwenye makumbi ya harusi, lakini huwezi kuona wanakuingia kwenye sanduku la agano na kuachilia sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwenye sadaka ataachilia shilingi 10,000, lakini kwenye harusi atatoa milioni 5, milioni 40, milioni 50. Wanamwaga maji. Kwa nini? Hawana uaminifu. Hakuna uaminifu ndani yao. Sasa Yesu akasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Ndio maana tangu umeanza kumwaga maji hakuna kitu umeambua. Kila unapokuwa ukijitahidi kuwafanyia wema hao ndugu, hakuna kitu unapata, maana umefanya kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rinda ramaseye kenta linda bolengade. Roho wa Mungu anaambia nguvu za Mungu zinatembea ndani ya mioyo ya watu walio tayari kupokea mabadiliko, kuleta roho ya uaminifu ndani yao. Agano la uaminifu linakushikilia, linakuongoza. Lilipoenda kwa Samueli likamshikilia Samueli. Agano la uaminifu likashikilia kweli kweli, likamtupa nje kuhani Eli. Na Mungu akatangaza kwa Samueli, nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya yote yaliyo katika moyo wangu na nia yangu. Si jambo jepesi. Angalia maandiko yanavyosema. Basi utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Anaonyesha usiri, umaalum wa sirini. Maana yake uaminifu wa Mungu ni uko katika roho, si katika waziwazi, si katika mwili, ni katika roho. Ndio maana anaonyesha utoapo sadaka iwe kwa siri. Anaposema kwa siri, maana yake anautunza uaminifu sirini. Sasa anayebeba uaminifu naye lazima awe mtunza siri. Kama mtoa sadaka hatakuwa mtunza siri sirini. Hizi siri zinatunzwa kwenye siri, siri sirini. Kama mtoa sadaka hana siri, maana yake sadaka zake haziwezi kuwa sirini. Kwa sababu gani? Sharti sadaka ziwe sirini na mtoa sadaka awe sirini, maana Baba anayepokea sadaka yuko sirini. Kwa hiyo ili upokee kujazwa, ni mara ngapi umewekewa mikono na sadaka umetoa na hujapokea, na Mungu hajabariki maisha yako, hajatenda mambo mema, ni kwa sababu ulifanya mwilini. Anaposema sirini, mwilini. Anaposema sirini, rohoni. Anaposema mwilini, maana yake nje. Anaposema sadaka usifanye wema machoni pa watu, maana yake mwilini. Anaposema sirini, maana yake rohoni. Sasa hakuna harusi iliyo rohoni, maana kula kote kuko mwilini. Kuchangia maharusi makubwa, Kufanya masherehe makubwa yasiyokuwa na neno la Mungu, yasiyotokana na faida ya neno, maana yake ni mwilini. Kwa hiyo unafanya vitu mwilini. Sasa hata mtoa sadaka naye anapobeba sadaka na anakwenda kutoa kwenye madhabahu huku akitaka watu wamtazame, maana yake ni sawasawa na mtu ambaye anakwenda kufanya sherehe, wala si sadaka, kwa sababu hili ni agano la uaminifu. Sasa uaminifu uko sirini, ni katika roho. Roho maana yake sirini. Ndio maana nimekuambia kwenye utangulizi, kumbuka napofundisha lazima uanze mwanzoni na mimi. Nikakwambia unapozungumza juu ya uaminifu, uaminifu uko katika roho. Sasa Mungu haonekani amejificha. Si kwamba amejificha haonekani, yuko katika roho. Sasa ukiwa katika roho huwezi kuonekana kwa mwili. Tuna maaskofu wangapi na wahubiri wangapi walio katika mwili? Tuna wachungaji wangapi walio mwilini, wanaofanya kazi ya Mungu kwa mashindano? Wanafikiri Mungu amewatuma na wanafanya kazi wapate thawabu, thawabu kwa wanadamu. Wameshindwa kutunza uaminifu wa Mungu, kwa sababu uaminifu wa Mungu unatunzwa katika roho, na huu uaminifu unaachiliwa. Unapoachiliwa, unaachiliwa kwa njia ya neno. Kwa hiyo watu wanapolipokea lile neno wanakwenda kutenda sawasawa na neno walivyosikia kwa Bwana. Ndio maana utaona Samueli hakuliacha neno la Mungu lidondoke chini. Maana yake liliwafikia watu, alikwenda chini. Lilipowafikia watu alilipeleka yeye kwa uaminifu. Indarabosenkade yanamalenkade nasimi konfolensmolenkade kandarabasekei kontase kainamona dandabosika bifolens na nanda sarandabosi konfolsna rinda na maseyeke. Sijui kama kuna watu wanalielewa. Angalia, hilo ni eneo la sadaka. Eneo la pili la maombi, mstari wa 5 sura ya 6 ya Mathayo, mstari wa 2, eneo la maombi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao huwapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni eneo la uaminifu wa Mungu katika maombi. Angalia uaminifu wa Mungu katika sadaka. Jambo la kwanza kwenye agano la uaminifu, unakutaka utoe sadaka sirini. Uaminifu wa Mungu kwa maombi unawataka wana maombi kuingia sirini. Utaona maombi yanaendeshwa, unaambiwa unataka kuleta na mgeni rasmi. Maombi yanayotaka mgeni rasmi maana yake sio maombi, ni sherehe. Ulishaona maombi yanaletwa mgeni rasmi, analetwa kwenye maombi, unajiuliza ni maombi gani yanayomtaka mgeni rasmi? Utaona hii hali ni mambo ya mwili, ni kutaka kujionyesha kwa wanadamu. Tangu lini maombi yakaleta mgeni rasmi? Mgeni rasmi anakuja kufanya nini kwenye maombi na sala? Maana yake ni mambo yaliyo katika mwili. Sasa hali ya namna hii, maandiko yanasema msiwe kama wanafiki ambao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, wamekwisha kupata thawabu yao. Maana yake wamealika na watu wakuja kuwatazama. Tutazameni tunavyofunga na kusali, mtutazame, kwa sababu kama maombi yanatafutiwa na mgeni rasmi, maana yake mgeni rasmi njoo uone tunavyotaka kuomba. Halafu unaambiwa kanisa la Mungu halipo, unasema lipo. Liko wapi? Ndio Yesu analitafuta. Kanisa alilolifia msalabani liko wapi? Liko katika roho, halionekani kwa mwili. Yule mwanamke pale kwenye kisima cha Yakobo alimtazamisha Yesu kanisa la mwili, akasema kule Yerusalemu na kule mlimani. Akasema si swala la mlimani wala Yerusalemu, si swala la madhehebu wala si swala la dini, ni swala la Mungu katika roho ndani ya mtu. Mungu aabudiwe katika roho, sadaka katika roho. Maana sadaka katika mwili utachagua iliyo ndogo, sadaka katika roho utatoa sadaka bila kipimo.
Utampa Bwana, hutahesabu, oh, mwaka jana nilitoa, oh, mwezi wa kwanza nilitoa, oh, mimi hutoa sehemu ya zaka kwenye mapato yangu yote. Ni kujionyesha kwa wanadamu, unakataliwa. Yesu akamwambia si swala la mlimani wala kule Sinai, mlima Sinai, wala si kule Yerusalemu. Ni swala la Mungu katika roho, kuabudiwa na watu walio katika roho. Saa ipo nayo saa yaja, saa yaja nayo ipo, ambao mwabuduo Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli. Maana yake hawatambulikani, hata serikali haiwatambui, hawajulikani, hatujulikani katika mwili, bali katika roho. Sasa Bwana anaposema wamekwisha kupata thawabu yao, maana yake wameambulia patupu, mbinguni hawana sehemu. Wanapanda katika mwili, wanavuna katika mwili, wanaishana. Mungu hakuna kitu atahitaji kufanya juu yako, mmeshamalizana. Maandiko yanasema, amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Ule mstari wa 5 sura ya 6 ya Mathayo ndio tumesoma hapo. Jambo la pili, uaminifu katika maombi. Angalia uaminifu katika maombi. Unasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Maana yake aonaye sirini, mwaminifu Mungu ndiye atakayekuona unafungua mlango, sio wanadamu. Nani yuko tayari kuingia chumba chake cha ndani kwa uaminifu wa Mungu ndani yake, ukiwa jirani yake hamtazami wala hamuoni, wala hakuna shahidi kwamba fulani leo ameingia kwenye maombi? Hakuna shahidi. Nani yuko tayari kutunza uaminifu sawasawa na hili neno la Bwana? Maana uaminifu wa Mungu ni katika roho na katika neno la Mungu, si katika matendo. Maana katika matendo bila kusikia kwa Bwana, matendo yatokane na neno. Kama matendo yatokane na neno la Kristo, umeambulia patupu. Ni wangapi leo wanatoa sadaka kwenye mahekalu makubwa wakifuata mazoea na mkumbo? Hawasikii ndani, hawasikii neno, kwa sababu laiti wangelijua neno liko wapi, kwa sababu neno haliwezi kuwa kila mahali. Neno linawekwa kwa mtu mwaminifu. Mungu hakuweka neno kwa kila Mwisraeli, aliweka kwa Samueli ambaye ni mwaminifu, aliweka kwa Daudi ambaye ni mwaminifu, aliweka kwa Ibrahimu ambaye ni mwaminifu, aliweka kwa Isaka, akaweka kwa Yakobo, akaweka kwa Musa, akaenda akamtafuta Gideon ambaye ni mwaminifu, akamwambia wewe ni shujaa, tunza neno langu ukaokoe Waisraeli na mikono ya Wamidiani. Waaminifu walitunza, wakaokoa, wakaleta wokovu. Wakina Danieli, neno la Mungu lilienda kwa waaminifu, wakina Danieli, wakina Meshaki, wakina Abednego. Lakini utaona Samsoni alitupa neno la Mungu nje, hakulitunza, lilienda mbali naye. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani ili utunze uaminifu wa Bwana, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atakujazi. Wangapi hawajajazwa? Kwa nini ujazwe? Unapiga panda. Kama unaomba na unaona haupati majawabu, maana yake unapiga panda. Badilisha mwelekeo wako, na uelekeo unabadilishwa kwa kusikiliza injili ya mabadiliko. Injili ya mabadiliko ndio italeta mabadiliko ndani yako. Unafikiri dhambi ya Musa ilikuwa kwenye nini? Akutunza uaminifu wa Mungu, akaupiga mwamba mara mbili. Maana yake Mungu hakuagiza mwamba upigwe mara mbili wala upigwe mara moja. Aliambiwa uamuru mwamba utoe maji. Okay, aliupiga mwamba. Nani kamwambia umepiga mwamba? Umesikia kwa nani piga mwamba? Umesikia mimi nasema piga? Ni watu wangapi hawataki kufuata maelekezo? Kwa sababu agano la uaminifu aliko ndani yao. Huwezi ukatenda sawasawa na neno la Bwana kwa sababu huna agano. Agano ni mapatano ya kukubaliana. Agano la uaminifu.
Unafikiri ni kwa nini Yesu alikuwa anasema sifanyi neno lolote mpaka nimesikia kwa Baba? Angalia kitabu cha Yohana, tutarudi Mathayo, bado tuko Mathayo ile sura ya 6, tunaendelea mstari wa 7, lakini twende kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5, ni kuonyesha kitu hapa. Injili ya Yohana sura ya 5, angalia maandiko yanavyosema, ule mstari wa 34, twende mpaka chini kidogo, mpaka mstari wa 40. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hammwamini yule aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu. 42. Walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mnampokea huyo. Kwa nini? Angalia, acha tumalizie mstari mpaka 44. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Ni maneno mazito ambayo huwezi kuyasikia yanasomwa kanisani mara kwa mara kwenye majengo ya ibada ya ushirika. Huwezi kusikia yanasomwa maneno haya kwenye kitabu cha Yohana. Kwa nini hayasomwi? Kwa sababu hawana roho ndani yao. Kwa sababu roho lazima amshuhudie Baba. Yesu anaonyesha uaminifu wa Mungu. Anawaambia Wayahudi hawawezi kumwamini kwa sababu hawaamini kwamba alitoka kwa Baba, na wanajaribu kupeana utukufu wao kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu wanajishuhudia wenyewe. Yeye anasema ziko kazi zinishuhudiazo, na si watu wengi wanaweza kutunza uaminifu wa Mungu, kwamba yuko anionaye ambaye nitatoa hesabu mbele zake. Kila mtu atatoa hesabu mbele za Baba. Watu wengi leo wanataka kupeana hesabu wao kwa wao duniani, waonekane kwa viongozi wao wa dini, waonekane kwa watumishi wenzao, lakini kwa Mungu ni chukizo. Baba, tusamehe, tunarudi kwako Baba, kwa nguvu ya mabadiliko tunaomba rehema, utusamehe. Ni wangapi wamejitahidi kwa miaka mingi kutunza uaminifu, lakini si uaminifu wa Mungu. Wanajitahidi kujionyesha kwa wanadamu, lakini mbele zako e Bwana ni chukizo. Agano la uaminifu linataka leo watu, kila mtu ageuke. Angalia Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, Maana Baba yenu aliye mbinguni anajua, Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Ni wangapi hawamuoni Mungu kama Mungu? Ni watu wangapi leo hawamuoni Mungu kama Mungu? Kwa sababu unapomwona Mungu kama Mungu, maana yake lazima umuone katika roho na kwamba anajibu maombi na anatoa majawabu. Kwa sababu hauna huyo Mungu ndani yako kwa uaminifu na neno lake halimo ndani yako, unadhani kwa kupayuka payuka na kupiga kelele na kupiga panda Mungu atasikia, kwa sababu umejenga makanisa makubwa na watu wengi wanakuandamia katika kukufuata. Wewe ni askofu wao, ni mchungaji wao. Sikiliza, ni kwa uaminifu wa Baba ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Uaminifu chapter 2 volume 11. Agano la Uaminifu linakuzuia mtoa sadaka usitoe sadaka kwa kupiga panda. Jambo la pili, agano la uaminifu linakuzuia mwombaji usiombe kwa kujionyesha kwa watu, kwa maombi ya kupiga kelele, ya kupayuka payuka. Sikwambii usiombe kwa sauti, sikwambii usiombe kwa sauti, hapana. Hata kila siku tunaomba kwenye makongamano kwa sauti. Ninakwambia kupayuka payuka, maana yake unaomba ili fulani aliye karibu yako sauti yake nyamaza, ya kwako isikike. Ni waombaji wangapi wakiwa katika maombi anataka sauti yake ndio isikike, anapayuka payuka ili mwingine azimike, yeye sauti yake ndio ipenye. Sikiliza, si Mungu wa mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chombo cha sadaka kiko mbele yako. Unapoziona namba hizo ambazo ziko mbele yako ni kwa ajili ya sadaka, na hii ni kupeleka injili ya nguvu ya mabadiliko. Hebu najua mwaka jana ulianza vibaya, na pengine unaweza ukawa umemaliza mwaka vibaya. Katika hesabu za wanadamu tunapopeana miaka namna hii, nami narudi kwako kwa njia hiyo hiyo, maana hata nikikwambia hatujawahi kumaliza hata siku moja kwa Bwana, basi acha nikwambie tu kwa lugha za kibinadamu, jitahidi mwaka huu kuchagua madhabahu iliyo sahihi itakayokulisha neno la Mungu kwa usahihi wote na kuijua kweli ya Mungu yote na mafunuo yote, na utoe sadaka yako mbele ya hiyo madhabahu. Chagua uchaguzi sahihi. Wakati Samueli yupo, Waisraeli hawakumwamini. Alikuwa kama tengo anavyoonekana. Ndiyo maana Samueli alipokuwa mzee, Waisraeli wakaasi, wakasema tupe mfalme kama mataifa wengine, kama mataifa mengine. Maana yake walimchukulia Samueli kama mtu wa kawaida. Na mimi napenda kukwambia, chagua madhabahu ambayo itakuondoa katika wakati wa maangamizi, na madhabahu ambayo Bwana ameichagua ithibitike ndani yako. Kama madhabahu haijathibitika ndani yako, hiyo sio madhabahu ya Bwana. Kuthibitika kwa madhabahu ya Mungu ni ule uchungu. Kama unasikia injili lakini haikupi uchungu ndani, haitokani na Mungu. Injili ni upanga, inaleta uchungu, inaleta maumivu moyoni, inaleta majuu, unasikia kuumia. Kama unajutia namna hii, umepoteza wakati. Yesu alipokuwa akifundisha, watu walijitenga makundi mawili, wengine walimwamini, wengine wakamkataa. Akasema ni bora nipatane na Baba kuliko kujionyesha kwako kwamba nakubalika, halafu kwa Mungu nisikubalike. Yes Lord, my Lord, my God, my Lord, my God. Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari watu wangapi kuanza na Mungu huu mwaka 2024? Ndugu zako wangapi wamekufa, wewe umebaki? Na kumbuka, tuko kwenye msimu wa mabadiliko.
Dunia inakwenda kupitia wakati mgumu sana. Hii 24 sasa hatujui tutabadilikaje kama tusiposikia injili ya uamsho. Utabadilikaje? Maana injili ya uamsho ndio imebeba nguvu ya mabadiliko. Acha kumwabudu Mungu kwa mazoea. Tunza uaminifu wa Bwana. Uaminifu wa Bwana huwezi kutunza kama hujapokea roho wake. Roho ya Mungu ndio inakupa uaminifu wake. Neno la Mungu ndio linakupa kutenda sawa sawa na lile neno. Kama hujasikia kwa Mungu lile neno, utatenda kitu gani? Oh Yesu. Oh Yesu. Una watu wengi duniani, Bwana. Huu mwaka 2024 kwa hesabu za kibinadamu tukiwa hapa duniani, Bwana unatazama ulimwengu mzima kwa dakika moja, unauangalia, unauona wote, unachunguza mioyo, unatazama mioyo na kujavijaribu viuno. Unajua mioyo ya vijana na mioyo ya wamama na mioyo ya wazee. Unajua na mioyo ya watoto wote waliozaliwa na wasiozaliwa bado. Unawajua. Walio wa kwako umekwisha kuwachagua kabisa, na ulijichagulia kabla hujafanya hata misingi ya dunia. Wako watalisikia hili neno wa kwako, nao watapokea nguvu ya mabadiliko ndani yao, watautunza uaminifu wako. Watumishi wa Mungu wangapi waliouza uaminifu wa Mungu? Bwana, hata leo wako watu wako wanauza uaminifu, wanauza. Sikiliza mtakatifu wa Mungu, kama Bwana aishivyo. Unajua, nasikia kuomba, nasikia kukwambia, nasikia kuomba, nasikia kusema neno mbele yako. Nasikia kuomba, nasikia kusema neno, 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 nasikia kuomba, nasikia kusoma neno, nasikia kusema neno ndani yako, ili neno liingie na maombi yapandwe, maombi haya yaingie ndani yako kama mito ya maji. Napanda neno na maombi ndani yako, umjue Mungu. Daudi akamwambia Sulemani, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, umtumikie kwa nia ya kumkubali, tunza uaminifu wake. Sulemani akaambiwa tunza uaminifu wa Mungu. Sulemani akautunza uaminifu, lakini katikati ya safari akauuza, akautupa uaminifu wa Bwana. Watumishi wa Mungu wangapi wametupa uaminifu wa Mungu? Oh Yesu. Kumbuka mtakatifu, haya masomo yanayokufundisha ni kitabu cha Injili ya Uamsho chenye nguvu ya mabadiliko. Tuko volume 11 chapter 2. Leo nimekuonyesha mambo mawili: uaminifu wa Mungu na roho ya Mungu. Roho ya Mungu ndio uaminifu wake na lile neno, na nikakuonyesha mambo mawili makubwa ambapo uaminifu wa Mungu umejikita: uaminifu wa Mungu kwenye eneo la sadaka na uaminifu wa Mungu kwenye eneo la maombi. Ndio Yesu akasema wema wenu, wema. Ukienda kule mbele ameonyesha mpaka kwenye salamu ya za asubuhi, za mchana, za jioni. Mkiwasalimia wanaowasalimia tu, maonyesha fadhili gani? Hata watu wa mataifa hufanya vivyo hivyo. Kwenye chapter 3, volume 11 chapter 3, kesho nitakuonyesha uaminifu wa Mungu kwenye maeneo mengine. Agano la uaminifu wa Mungu. Agano la uaminifu wa Mungu. Sasa kwenye mwaka huu 2024, kila mmoja azuie ghadhabu kwa Bwana. Ghadhabu ya Mungu isije juu yako na juu ya nchi yako, juu ya mipaka yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya mkeo na mumeo. Mungu akupe amani katika mwaka huu, ikiwa utalisikia neno na kutunza uaminifu wake. Anza mwaka huu kwa kutunza uaminifu wa Bwana.
Nenda na mwezi wa Januari kwa kutunza uaminifu wa Bwana. Mpe Bwana mapato yako, mpe Bwana sadaka yako iliyonona. Usifanye wema wako machoni pa watu. Usitoe sadaka ili Mwalimu Tengwa akusifie. Hata kama Mwalimu Tengwa hajasema nimepokea, asante sana, as long as umeona jina limekuja Augustine Bilomo Tengwa ulipotoa sadaka, aidha ni NMB au CRDB au ni M-PESA au ni Halo Pesa au ni Tigo Pesa au ni Airtel Money, kama uliachilia sadaka jina likaja Augustine Bilomo Tengwa, ujue imeenda kwa Bwana. Ninakuhakikishia, ipime kazi yangu. Kila mmoja aiangalie kazi niifanyayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni injili na kwenda ulimwenguni kote. Na wale ambao mnaendelea kusikia kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, Sayuni mlima wa Mungu, tuendelee kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi unaendelea na watu wa Mungu wako kwenye maombi kila siku, si mpaka tukutajie. Sadaka yako ni muhimu. Uaminifu kwenye sadaka, uaminifu kwenye maombi. Mungu atembee na wewe na akuongoze. Sikiliza, kule mwanzoni kama unakumbuka, nimekuambia hivi, jambo hili nataka uondoke nalo. Sikiliza, kile ulichokibeba, kama ni kipawa, kama ni karama, kama ni vitu vya thamani Mungu ameweka ndani yako, uaminifu ndio unaamua uzito wa kitu unachotakiwa kukibeba. Huwezi kumpa mwizi akupelekee fedha bank. Huwezi kumpa mla rushwa sekta ya maana kuisimamia. Uzito na ukubwa wa uaminifu na uwezo wa uaminifu ulio nao ndio unaamua aina gani ya thamani Mungu akupe. Kama si mwaminifu, Mungu hawezi kukupa karama za miujiza na uponyaji. Mungu hawezi kumwaga neno la hekima na maarifa. Ni waombaji wangapi wanaomba Mungu awatumie sana kwa kuyajua maarifa na hekima zilizostirika? Neno la hekima, neno la maarifa, kupambanua roho, kufasiri. Uaminifu wa Mungu ulioko ndani yako ndio unaamua kiwango cha huduma, kiwango cha kipawa, karama Mungu anazotakiwa kuachilia ndani yako kwa kadiri ya Roho yule alivyotugawia, kila mmoja kwa sehemu yake. Yesu alijua kabisa Paulo lazima aache vyote. Kwa hiyo hata nikimpa ili kusudi kubwa, atahesabu mambo yote kuwa kama mavi kwa ajili yangu. Yesu alijua hivyo, ndio maana akaweka uaminifu wake ndani ya Paulo. Unajua ni kwa nini mbingu zimeniamini kwa kiwango hiki, hata kunipa hiki kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko? Bwana Yesu asifiwe. Iwe siri yako, iwe siri yako, iwe siri yako. Wewe unayetamani kuomba, nyosha mkono wako, kuweka mkono wako juu, mwingine weka kwenye moyo. Na mimi naomba nguvu ya mabadiliko ndani yako, ili Bwana aweke uaminifu. Kumbuka, uaminifu ni roho. Unasema nimejuaje? Muulize Sauli aliyeambiwa na Mungu kaangamize Waamaleki wote. Mungu alijua kabisa huu ni mtego nimemwekea, maana hana uaminifu ndani yangu. Kwa nini sikumchagua? Ni chaguo la Waisraeli, sio chaguo la Bwana. Maana Bwana alisema huyo mfalme mnayemtaka atatoza zaka za mapato yenu, atachukua sehemu ya 10 ya mashamba, na mabinti zenu atawafanya kuwa watumwa wake. Hana uaminifu wangu ndani yake. Mungu akampa mtego, kaangamiza Waamaleki. Kwani aliwaangamiza? Aliangamiza wale wabaya wabaya, wazuri akawaacha, na mfalme Agagi akamwacha. Akachukua kondoo na ng'ombe walionona, wale wadhaifu akawaua, akawateketeza kwa makali ya upanga na moto akawachoma. Lakini aliporudi kwa Bwana, Samueli anamuuliza, umefanya kama Bwana alivyokuambia? Umetii, umetunza uaminifu kwa neno. Bwana alitamka neno juu yako, Umeachilia uaminifu juu ya neno la Mungu alilokuagiza ulipeleke, umelitenda neno la Bwana alilokuambia angamiza Waamaleki wote. Ni mangapi Mungu amekuagiza mwaka 2023 hukuyafanya? Je, uko tayari kubadilika na kuyafanya mwaka 2024? Okay. Ulikuwa mpinzani wa injili ya Mwalimu Tengwa mwaka 2023. Je, utaendelea na hali hiyo hiyo 2024? Je, huoni haja ya kutubu? Huoni kwamba unahitaji repentance? Ulikuwa unalega katika maombi mwaka uliopita. Je, utaenda na hali hiyo hiyo mwaka jana ya kulegalega katika maombi? Ulikuwa unaomba maombi ya Mungu nibariki, Mungu niinue, nipeleke Ulaya. Umesikia injili ya Mwalimu Tengwa, nguvu ya mabadiliko, ya kwamba haya yote mataifa huyatafuta, bali tafuteni kwanza ufalme na haki yake. Je, mwaka 2024 utabadilika na kupokea nguvu ya mabadiliko na kuanza kuomba nguvu ya ufalme ikae ndani yako, ili Mungu afanye kazi na wewe. Utembee na Mungu, uombe mbele za Bwana, Bwana kujaze karama na vipawa, ili kipawa chako kizae matunda. Ulikuwa mzembe sana kuhubiri hata kwenye mabasi, hata kutembea kaya kwa kaya. Ulikuwa mzembe sana hata kushuhudia nyumba kwa nyumba mwaka uliopita. Je, mwaka huu tulioanza utatembea na nguvu ya mabadiliko? Kumbuka tumebakiza miaka 6 kufika mwaka 2030, na Bwana amesema miaka 7 tangu 2023 mpaka 2030 kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kidunia, kisayansi na kiteknolojia, kijiolojia, kiteknolojia, kisayansi. Mabadiliko makubwa yatakuwepo. Nguvu ya mabadiliko ndani yako. Mpinga Kristo anajinoa kufanya kazi kwa ukubwa. Illuminati, Freemason wanaongeza kasi ya kutoa sadaka ya makafara. Je, utaongeza sadaka kwa Bwana kwa mwaka huu? Je, utaijua kwamba Mwalimu Tengwa amepewa thawabu kuu, amepewa kitabu cha Injili ya Uamsho kwa ajili yako kwa mwaka huu? Utajua kwamba amepewa sehemu ya ile mana ya mbinguni ili awapelekee kanisa la Mungu. Je, akili zako zitafunguka na kujua hilo? Rinda rabaseke. Nikwambie nini mtakatifu? Je, tutaenda huko mbele mahali Yesu alipofika, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi. Tutafika na huko. Je, sasa hivi adui zako watawatendea mema na kuwaombea wanaokuuzi na kuacha kusema adui zangu wapigwe, wapigwe, wapigwe? Utaanza kuomba juu ya adui zako, Mungu awape rehema na kuwasamehe makosa yao. Stefano aliombea adui zake waliompiga, Bwana samehe watu walionipiga, hawajui walilotenda. Yesu akasema Bwana wasamehe, hawajui watendalo. Je, utabadilisha maombi haya katika mwaka uliotoka 23 kuingia 24, kuanza kuwaombea wanaokupinga kazini, kuwaombea mema na kujua kumtolea Mungu sadaka ili Mungu awe upande wako. Sikiliza, ukijua kumtolea Mungu sadaka sawasawa na kuomba sawasawa kama Kornelio aliyekuwa akitoa sadaka nyingi na alikuwa akisali mbele za Bwana. Sikiliza, aliinuliwa na Mungu mpaka mbingu ya saba, sadaka zikakumbukwa mbinguni, malaika akateremka. Uko tayari kugeuza? Sikiliza, ni uaminifu wa Mungu peke yake. Roho ya uaminifu ndio itakayokuongoza katika haya maeneo. Agano la uaminifu. Ninaposema agano, maana yake patana na Mungu kuingia kwenye agano la uaminifu leo. Kipawa chako kiingie kwenye agano la uaminifu. Sadaka zako ziingie kwenye agano la uaminifu. Usiwe kama Sauli, maombi yako yaingize kwenye agano la uaminifu. Rinda rabaseke inamosa raina molengadi inamosa indarabosi yenamori ikarabani boisi be comfort God ilabon. Ingiza kila kitu kwenye agano la uaminifu. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani, wakati wa mwisho. Agano la uaminifu litaamua baraka yako. Agano la uaminifu litaamua afya ya familia yako.
Agano la uaminifu litaamua ustawi wa kipawa chako. Agano la uaminifu litaamua kuinuliwa kwako kiroho. Agano la uaminifu litaamua kuinuliwa kazini kwako, kuinuliwa uchumi wako. Mashamba yako hayataharibu mazao yake, yatastawi kwa sababu ya lile agano la uaminifu lililomo ndani yako. Mungu akutukuze, Mungu akutunze. Ikiwa leo hii utaingia katika agano la Mungu ukiwa umenyosha mkono wako na umeweka mkono wako moyoni namna hii, weka mkono wako kifuani namna hii, na mkono mwingine inua juu. Sikiliza, ninaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ili neno lako likayafanye mapenzi yake ndani ya mtu aliye tayari kupokea nguvu ya mabadiliko. Neno lako liende katika kila moyo ulio tayari, uliotengenezwa na Bwana, kugeuza nia na mawazo, kuleta mapinduzi ya kiroho na mabadiliko ndani yake. Hili neno liende na nguvu ya Roho nyuma yake. Roho wa Mungu aende na hili neno katika jina la Yesu kwenye moyo wako. Nguvu ya uaminifu wa Mungu ingie ndani yako. Uaminifu wa Mungu katika sadaka, uaminifu wa Mungu katika maombi, uaminifu wa Mungu katika kuwapenda adui zako, uaminifu wa Mungu katika kuwaombea wanaokuuzi. Rinamoni sina yekesimfolens God na molen God ikasia nabosa darabasekesiana randamosi kompolen God na yekesi. Mioyo ya watu walio tayari ili neno likaote ndani yao, likamee, likazae matunda 1, 100, 60 na 30. Baba, nikaone maelfu maelfu ya watu waliotengenezwa na Bwana kwa hili neno mwaka huu 2024. Nguvu ya uamsho kwa mwaka huu Baba ikabadilike kubwa mno. Leta mazao ya kazi hii Bwana kwa watu. Leta mazao mengi, maana kazi ni ya kwako. Wewe ndiye uliyeianzisha Bwana. Tunza watoto wako hawa wanaolisikia hili neno, e Bwana, watunze, wakuze e Bwana, wakuze, wape afya njema, wape afya njema. Ondoa magonjwa katika maisha yao, ondoa misiba na mauti kwenye maisha yao na familia zao na watoto wao. Huu mwaka ukawe mwaka wa baraka katika maisha yao, wakatembee na wewe kwa nguvu ya ajabu sana. Jifunue kwao e Bwana, jifunue wakati wa mchana, wakati wa usiku na wakati wa asubuhi. Jifunue Bwana wakati wa jioni. Leta mapinduzi ya kiroho, angusha miungu yote katika nchi ya Tanzania, miungu yote inayolipinga neno la Mungu na makusudi ya Bwana, miungu yote ikapata kupiga magoti mbele za Bwana, miungu yote ya baharini, miungu ya milimani, miungu ya makaburini, miungu ya kwenye miti mikubwa, miungu ya kila mahali, miungu inayokunywa damu za watu, miungu ya makafara, kwa jina la Yesu Kristo, miungu inayowaamrisha watu kutoa makafara, kwa jina la Yesu ikaondoke katika taifa la Tanzania, ikaondoke juu ya Afrika, ikaondoke juu ya watu hawa walionyosha mikono yao. Kila miungu, kila mahali ilipo, sikia sauti ya Bwana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndiye Mungu Mwokozi mwenye kuabudiwa peke yake, aliyezifanya mbingu na nchi. Kila mioyo ya watu wake iliyotengenezwa na Bwana ikaabudu kwa Bwana. Ikiwa Bwana ulipeleka adabu na heshima mbele ya Nebukadneza aliyekuwa amekudharau, ukamtia adabu, watie adabu wote walio na roho za kama Nebukadneza, tiisha mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Ulipeleka adabu kwa miaka 7, adabu ikaonekana na heshima ikaonekana. Maana baada ya miaka 7 ambayo iliyokuwa kwenye miaka ya mfalme Nebukadneza ilipokamilika ile adhabu, baada ya adhabu kuisha, akasema sasa macho yangu yanainuka mbinguni, namuona Bwana.
Ahimidiwe Mungu peke yake aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye huweza kubadili majira, huwamilikisha wafalme enzi na mamlaka, humpa kila yeye amtakaye. Huyo nimemjua. Nebukadneza akawa mdogo, Bwana Mungu akainuka juu sana. Nebukadneza akasema, ahimidiwe Bwana Mungu wa mbingu na nchi, aliyeweka bahari na vitu vyote vilivyomo. Dunia yote ikamwabudu Mungu huyo. Barua ya Nebukadneza ikaenda duniani kote. E Bwana, nami nataka e Bwana, katika majira haya na nyakati hizi za siku za mwisho, ambapo umenituma kuihubiri injili ya uamsho na mabadiliko ya kiroho ndani ya watu, ili waipokee nguvu ya uamsho na nguvu ya mabadiliko ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, kwa wale wanaojiita mamwinyi na wafalme, wanaojiita viongozi, Bwana, wale wote ambao wameinua mioyo yao kukupinga wewe, e Bwana, peleka heshima na adabu, ili midomo yao ikakuheshimu na mioyo yao ikainame mbele zako. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Peke yako unastahili heshima na sifa na utukufu. Lihimidiwe jina lako. Kwa wanyenyekevu wa moyo uliowainua na kuwatendea mema, wainue zaidi na zaidi, washushe wenye kiburi, wainue wanyenyekevu, washushe na kuwapinga wenye kiburi, wainue wanyenyekevu, e Bwana, watukuze katikati ya mataifa. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu akupe wakati mwema. Mungu akutendee mema. Siku ya kesho tutaendelea na chapter 3 kwenye volume 11. Pengine tutaishia chapter 3 kwenye volume 11, tuingie volume 12. Mungu akupe neema ya kusikiza mafundisho haya zaidi na zaidi bila kuchoka. Subscribe, comment na washirikishe ndugu zako. Endelea kuombea watu wote wakao kila mahali duniani, ili waweze kufikia na nguvu ya mabadiliko, waweze kufikiwa na hii nguvu ya mabadiliko na hii injili ya uamsho ifike kwao. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Tuonane siku ya kesho. Amen. Sadaka yako ni muhimu kwa ajili ya kazi hii. Kumbuka nimesema sadaka yako ni muhimu sana kwa uaminifu wote. Usiache kutoa sadaka yako, kwani jinsi unavyozidi kutoa sadaka ndivyo unavyoendelea kuachilia nguvu ya mabadiliko inazidi kwenda ulimwenguni kote kwa watu waliokusudiwa na Mungu waweze kuokoka. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa ajili yako daima. Yenyewe inajua kunena, usifundishe kunena. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako. Sadaka yako na maombi yako yapate kibali mbele za Bwana. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.